Asanteni sana Wakenya. As you all know, I am Mr. Kimbi Kimbi. Sai niko mahali isolated, sababu juzi walikuwa wananifuata, serikali ya dikteta, serikali ya muuaji, serikali ya mkora, serikali ya mwizi. Juzi wamenifuata mpaka kwangu kwa nyumba, wakaharibu vitu zangu, wakapiga mpaka bibi yangu, wakamwaga mpaka unga kwa nyumba, wakitafuta evidence, sababu nilikuwa na forms za kutafuta signs za Wakenya, wakitafuta hizo evidence, wakiniuliza who is funding me. Nobody is funding Mr. Kimbi Kimbi. Mr. Kimbi Kimbi ni Mkenya mzalendo na ni Mkenya mwenye anapigia haki yake. Mimi ni mtu wa mjengo, mtu wa plamba. Nikipata pesa yangu kidogo ndio inafanya naenda hata maandamano. Ninaambia Wakenya hivi, saa hii mahali tumefika, tuambiane ukweli. Walisema expressway imeharibiwa na magoons at 700 million. 700 million, we unajua 7, William Ruto, we unajua 700 million ni nini? 700 million ni kitu unaweza tandika hapa mpaka Kisumu. We, do you know 700 million ni nini? Hii barabara imetengenezwa in 48 hours. Expressway ya 700 million imeisha. Mara barabara ziko na shimo hapa Kenya mingi. Mabarabara ziko na mapothole, pothole, pothole, pothole. Madot, madot, dot kwa barabara. Mnatukujia hapa ati 700 million my foot. William Ruto, tunakuambia wewe kazi unaweza deliver vizuri ni mauaji, unyongaji na kunyonya watu damu. Kitu yenye unaweza deliver vizuri ni ukora, ufisadi na unyanyasaji wa Wakenya. Mimi nataka kukuambia hivi kama Kimbi Kimbi, wewe sio mtu tunasema unasimama na Wakenya. Wewe tunasema wewe ni mwizi mwenye unaibia Wakenya, unatuibia akili, mali, damu na kadhalika. Hakuna venye unaweza kuja utudanganye ati expressway imetengenezwa in 48 hours. How? Kenya imedevelop kiwango gani yenye wanaweza tengeneza expressway in 48 hours? Ha? Ati 7 billion. Hizi mamtungi ya white, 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 white yenye iliangushwa tu chini pangla pangla. Haikupigwa, haikuharibiwa. Na hii maua yenye hata ina afya. Unaambia watu ati 48 hours. Maua zenyewe hazina afya. Unatoa, hebu angalia hizi maua. Hizi ni vitu ziko na afya. Ati 48 hours. Vitu zenye hazimwagiwi maji. Unaambia Wakenya ati 48 hours umeunda na umechukua mapanga kwa barabara. Hii maua ni vitu unatutishia nayo. Leo si niko Mombasa Road. Si niko Mombasa Road, hii maua si ninaona. Nimekuja kuinspect damage yenye unasema ati Wakenya walileta. Wacha ujinga bwana. Wacha kuchezea watu bwana. Watu sio wajinga. Hata wewe ulisema juzi ati wajinga wameisha. Wameisha. Wamebaki tu kwa State House. Wajinga wamebaki tu State House, huku nje tumeisha. Hata mimi nilikuwa na ugonjwa ya ujinga ujinga. Nilienda nikameza dawa imeisha. Sasa ninatumia akili saba. Hauwezi ua watu wewe wote Kenya. Robert Ouko aliuawa sababu alikuwa anatetea watu. Tom Mboya aliuawa sababu alikuwa anatetea watu. JM Kariuki aliuawa. Pinto da Gama aliuawa. William Ruto, Orwa Ojode ako wapi? Aliuawa na hizi masirikali. George Saitoti. Huyu jamaa anaitwa Kainseri. Bwana wa Kenya, ni wakati tufikirie. Let us go back to our roots bwana. Hatutaki upuzi bwana. Tutoke kwa maandamano, tufanye maandamano. Mimi wameniweka sitoki nje. Juzi wamenishika, kama sio Mungu angeniweka ndani. Wamenishika wakinipeleka Karura. Nikileta kichwa niliponyoka nikaruka kwa mto. Kama sio ningekufa.
Hii ni alama bado hata haijapona. Wakenya, mimi niko tayari, naweza kufa, wanaweza fanya chochote, lakini Wakenya lazima tuishi vizuri venye tunataka. Tunataka tuishi sababu ya ukombozi ya hii nchi. Shikaneni na Raila Amolo Odinga. Dawa ni Raila Amolo Odinga. Wanasema wanataka kuua Raila Amolo Odinga, waende waue mama zao bwana. Raila is not a kid. Raila sio mtu hajatahiri. Wawache ushenzi bwana, wawache ushenzi. Hiyo timu yenye wanaajiri ya kuua Raila Amolo Odinga tuna deal nayo thoroughly. Asanteni sana.